Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Oktoba 22, 2023, siku ya Jumapili ya asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tunaanza na habari ukurasa wa 4, habari inayosema mchakato wa kufumua sheria ya mtoto waanza Zanzibar. Hiyo ni habari inayosema mchakato wa kufumua sheria ya mtoto waanza Zanzibar. Lakini bado kuna habari ukurasa wa 11 inasema hatari ya kujitwika majukumu ya watu wengine. Hiyo ni habari inasema hatari ya kujitwika majukumu ya watu wengine. Hiyo ni habari ukurasa wa 11 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini bado kuna habari inayosema mke akimbia familia aishi klabu za usiku. Hiyo ni habari ukurasa wa 11, mke akimbia familia aishi klabu za usiku. Lakini kwenye gazeti la Nipashe kuna habari kubwa inayosema majonzi, ajali iliyokatisha uhai wa watu 18 na kujeruhi 35. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3. Ajali iliyokatisha uhai wa watu 18 na kujeruhi 35. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini Muhimbili yajitosa kuwatibu wanaume wenye matiti. Muhimbili yajitosa kuwatibu wanaume wenye matiti. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Samia anika siri ya uteuzi wa Biteko, mwenyewe ampa angalizo Mavunde. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za gazeti la Nipashe, linaanza na habari inayosema Yanga Azam FC kamili kumalizana. Yanga Azam FC kamili kumalizana. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini Infantino hongera Tanzania. Infantino asema hongera Tanzania. Robertinho ahidi kuivaa Al Ahly tofauti. Robertinho ahidi kuivaa Al Ahly tofauti. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema mfumo wa kudhibiti mianya ya wizi serikalini. Mifumo ya kudhibiti mianya ya wizi serikalini. Lakini mwongozo waandaliwa wanawake kupimwa saratani. Mwongozo waandaliwa wanawake kupimwa saratani. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Uwekezaji Taifa Gesi Zambia wamfurahisha Rais Hichilema. Uwekezaji Taifa Gesi Zambia wamfurahisha Rais Hichilema. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini bado kuna habari kubwa inayosema Rais Samia ole wao watoroshaji madini. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan atoa onyo na kusema ole wao watoroshaji madini, asema wanaofanya hivyo sio wazalendo, kuadhibiwa, azitaka sekta za fedha zikopeshe wachimbaji wadogo. Kesho kuanza ziara ya kitaifa nchini Zambia. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari ukurasa wa pili inasema Kassim Majaliwa asisitiza ushirikiano kuvutia uwekezaji. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa asisitiza ushirikiano kuvutia uwekezaji. Lakini ukurasa wa 4, utalii wazidi kupaa waingiza shilingi trilioni 7.5. Huu ni utalii nchini Tanzania wazidi kupaa waingiza shilingi trilioni 7.5. Ajali ya lori basi ya ua 18 ya jeruhi 26. Ajali ya lori na basi ya ua 18 na kujeruhi 26. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za gazeti lako la Habari Leo kwenye michezo na burudani, inaanza na habari inayosema Yanga waitolea macho Azam. Yanga waitolea macho Azam, hiyo ni habari ukurasa wa 23. Lakini Robertinho kicheko Simba. Robertinho kicheko Simba. Dodoma Jiji Geita hakuna mbabe. Dodoma Jiji Geita hakuna mbabe. Bobby Clinton afariki dunia England. Bobby Clinton afariki dunia England. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye burudani, Diamond kumtambulisha msanii mpya. Huyo ni Diamond Platnumz, mkuu wa lebo ya Wasafi kumtambulisha msanii mpya. Hiyo ni habari ukurasa wa 21 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Leo, Tanzania yetu fahari ya Watanzania, kwa asubuhi ya leo inaanza na habari inayosema jumuiya ya maridhiano ya amani Tanzania yatoa tamko kulani. Jumuiya ya maridhiano na amani Tanzania yatoa tamko kulani vita vya Israeli na Palestina. Lakini waziri mkuu awataka wa Tanzania watumie vizuri fursa ya uwekezaji.
Waziri mkuu awataka wa Tanzania watumie vizuri fursa ya uwekezaji. Lakini Rais Samia mgeni rasmi miaka 59 ya uhuru wa Zambia. Rais Samia mgeni rasmi wa miaka 59 ya uhuru wa Zambia. Wafanyabiashara Kariakoo wazindua wafanyabiashara Kariakoo wazindua Mama Tuvushe 2025. Wafanyabiashara Kariakoo wazindua Mama Tuvushe 2025, wasema Rais Samia amewasaidia sasa wafanyabiashara kwa uhuru kuipeleka ya kampeni hiyo nchi nzima. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini Kihenzile akagua utekelezaji wa maagizo ya makamu wa rais Tanga. Kihenzile akagua utekelezaji wa maagizo ya makamu wa rais Tanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, inaendelea kwa kina ukurasa wa 3. Lakini waziri mkuu awataka wa Tanzania watumie vizuri fursa ya uwekezaji. Waziri mkuu awataka wa Tanzania watumie vizuri fursa ya uwekezaji. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Tanzania Yetu. Fahari ya Watanzania, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti la Tanzania Yetu kwenye kurasa za michezo inaandika habari inayosema wanawake watakiwa kugombea nafasi katika michezo. Wanawake watakiwa kugombea nafasi katika michezo. Lakini kimataifa, Davis kuhamishwa kwa pauni milioni 35. Davis kuhamishwa kwa pauni milioni 35. Napoli wasisitiza kumuuza Osimhen. Napoli wasisitiza kumuuza Osimhen. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa na mbele, gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, linaanza na habari inayosema Rais Samia anatorosha madini msitu laumu. Huyu ni Rais Samia asema mnaotorosha madini msitu laumu. Vijiji 22 Kishapu kunufaika na mradi wa umwagiliaji. Vijiji 22 Kishapu kunufaika na mradi wa umwagiliaji. Lakini 20 wahofia kufariki ajali ya basi na lori Nzega. Lakini kampeni ya Mama Tuvushe yazinduliwa. Kampeni ya Mama Tuvushe yazinduliwa. Zambia yampa heshima Rais Samia kuhutubia. Zambia yampa heshima Rais Samia kuhutubia bunge, mgeni rasmi sherehe za uhuru. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye kurasa za nyuma za michezo linaanza na habari inayosema makocha Azam Academy wazuiwa kufanya kazi ligi ya vijana under 20. Makocha Azam Academy wazuia kufanya kazi ligi ya vijana under 20. Lakini Ihefu yalazimishwa suluhu na Coastal Union Mbarali. Ihefu yalazimishwa suluhu na Coastal Union Mbarali. Lakini Geita Gold yatoka sare 2-2 na Dodoma Jiji Nyankumbu. Geita Gold yatoka sare 2-2 na Dodoma Jiji Nyankumbu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwa Jumapili ya leo ya Oktoba 22. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge, na lenyewe kwenye kurasa za mbele inaanza na habari inayosema Kihenzile akagua utekelezaji wa maagizo ya makamu wa rais bandari ya Tanga. Lakini Samia apewa heshima ya kipekee Zambia kuhutubia bunge la nchi hiyo akiwa kiongozi wa nne tangu mwaka 2012. Atakuwa pia mgeni rasmi sherehe za miaka 57 ya uhuru wa taifa hilo. Lakini ziara yake ya siku tatu nchini humo yalenga kuimarisha biashara baina ya Zambia na Tanzania. Lakini awaonya watoroshaji madini msitu laumu. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan, awaonya watoroshaji wa madini msitu laumu. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Wamachinga. Lakini kuna habari kwenye gazeti la Machinga inasema kawaida amtaka Lulandala kuleta mabadiliko UVCCM. Huyo ni kawaida amtaka Lulandala kuleta mabadiliko UVCCM, huku wafanyabiashara Kariakoo waja na Mama Tuvushe 2025. Na hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo gazeti la Wamachinga linaanza na habari inayosema Pamba ya ichapa Transit Camp 2-1, Ken Gold na Mbeya kwanza hazishikiki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini Vincent Barnabas arejea Yanga kama kocha wa under 20. Vincent Barnabas arejea Yanga kama kocha wa under 20. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Wamachinga ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.